Naam, e bwana, kama kawaida tunakuja tena tunaendelea na mzigo wetu kama kawaida, mpenzi msikilizaji. Hakika utakuwa umetumisi sana na hakika na sisi pia tumekumisi na pia tunatamani kujiunga nawe tena pia. Kwa sasa tunakuletea ili dude lingine tena kama vipi? Hebu naomba ulisikilize ili hapa litie masikioni alafu ulisikilize huu mzigo unakuaje bwana. Yaani tunamuona dada mmoja hapa Naomi ambaye yupo katika yadi ya magari anachagua gari moja kali la kutembelea. Dada huyu anaonekana na pesa. Lakini pia tunakuja tunakutana na mlemavu hapa, tunamuona kijana mmoja ambaye mlemavu, ambaye huyu bwana yeye ana ulemavu wa miguu, lakini tunamuona akiwa anafanya kazi nzito ya kubeba zege hapa. Je, unajua nini ambacho kilitokea ndani ya huyu dada Naomi pamoja na huyu bwana ambaye ni mlemavu? Kama unahitaji kujua na kufahamu hilo, basi kama ni mara yako ya kwanza, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu, kisha ukisha subscribe utakuwa wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu, na pia utakuwa ni mwema kabisa, na kwa mara ya kwanza utapata vitu vyetu vikiwa vipya kabisa, na utakuwa ndo wa kwanza kuvifungua, mpenzi msikilizaji. Basi tunaendelea na season letu la leo na kuletea dude hili hapa jipya kabisa ambalo mpenzi msikilizaji litakukonga moyo na litakufurahisha na pia litakufundisha. Kwa sasa tunaendelea kabisa na mzigo wetu huu hapa. Tunamuona mwanadada mmoja ambaye anatambulika kwa jina la Naomi, na pia tunakuja tunamkuta kijana mmoja ambaye yeye ni mlemavu anaitwa Michael. Lakini Michael huyu alikuwa na ulemavu wa miguu, lakini alikuwa anafanya kazi ngumu sana. Mguu wake mmoja ulikuwa una hitilafu kidogo, hivyo alikuwa anabeba beleshi la zege, na pia akashindwa akadondoka nalo. Baada ya kudondoka nalo, bosi wake akamwambia, unafanya upuuzi gani? Unashindwa hata kubeba zege wewe, hizi kazi huziwezi. Kama vipi, hebu vua hiyo jezi sasa hivi hapa. Vua hiyo jezi nimekwambia. Akamwambia bosi, mimi nitajitahidi, ni bahati mbaya tu nimeanguka, nitajitahidi wakati mwingine nitafanya vizuri. Akamwambia hapana, nimekwambia vua hiyo jezi. Ilibidi avue jezi yule kijana Michael. Baada ya kuvua jezi ndipo alipoambiwa kuanzia sasa hauna kazi, ondoka hapa, unakuja kufanya kazi ngumu na wakati wewe ni mlemavu. Wewe unapaswa ukafanye kazi nyingine huko, sio kazi ya kubeba zege. Basi yule kijana akawa amekosa kazi, akamwambia naomba mzee wangu, sina mahali pa kwenda mimi, wala sina sehemu yote ya kukaa, na hiki kibarua ndo kinanipa mimi afadhali hata ya kula. Kwa hiyo naomba nisaidie tu nifanye kazi walau hata nipate chochote kitu. Akamwambia hapana, siwezi kusaidia bana. Nikusaidie nini? Mtu mwenyewe unabeba zege unaanguka nayo, alafu unakuja unasema nikusaidie, nikusaidie nini? Tukirudi upande wa pili tunamkuta mama mmoja ambaye amekaa na picha ya mtu ambaye anamtafuta. Yaani huyu bibi ni bibi ambaye wa makamo kidogo, lakini alikuwa na picha mbili ambaye alikuwa anamtafuta mtoto wake. Na hapo mjini mtoto wake amepotea kwa muda mrefu hajawahi kumuona. Lakini sasa kwa bahati mbaya au nzuri ile bibi haoni fresh, alafu isitoshe zile picha alizokuwa nazo alizokuwa anamtafuta yule kijana wake zimeshakaa za muda mrefu mpaka hadi zimefutika. Kwa hiyo hazionekani vizuri kabisa. Tunarudi huku tunamkuta mwanadada ambaye ni Naomi ambaye alikuwa na rafiki yake Linda. Linda alikuwa ni mtu mmoja mwenye moyo mzuri sana, yani yuko peace, yani peace in love yani. Lakini Naomi alikuwa kidogo moyo wake da, yani ni wa ajabu sana, kwa sababu si unajua tena watu wenye pesa, mtu akishakuwa na pesa basi anaona kama ndo kamaliza, yani anaona wenzake wote kwamba ni maskini tu, lakini hajui kwamba hizo hizo pesa anatoa Mungu na hizo hizo huyo mtu ambaye ni maskini naye pia amempa Mungu. Kwa hiyo anashindwa kuelewa. Sasa anawatendea watu vitu ambavyo sivyo, yani inakuwa vipi anamtendea yani mti mbichi anautendea hivyo, je, itakuwaje kwa mti mkavu? Sababu ana manyanyaso sana kwa watu. Naomi amekuwa akiwa na manyanyaso kwa sababu ya pesa zake, na pia anajiona kwamba ni tajiri, amemaliza kila kitu. Basi tunamuona hapa akiwa ananunua gari lake kali la kutembelea, akawa ameenda kwenye yadi ya magari, anachagua gari pale, akaambiwa gari nzuri ni hii hapa inakufaa kutembelea, hii ndio gari inakufaa wewe kwa sababu inaendana na wewe kabisa, na ni gari moja matata sana, na pia haitumii mafuta mengi, na pia inakimbia kilomita moja kwa lita moja. Kwa hiyo yani usijali kabisa, yani hii itakufaa na utaendesha, yani utaenjoy, kwa sababu gari moja ni gari moja nzuri sana ambayo ndio imetoka na toleo la kisasa. Akamwambia hii gari sasa mimi mwenyewe naona kama inanifaa. Au vipi Linda, anamuuliza rafiki yake sasa Linda. Linda akamwambia ni kweli inaonekana gari nzuri. Akasema hii gari inanifaa kabisa. Basi baada ya kutoka hapo, alipotoka kwenye gari yake akawa ameenda ofisini. Baada ya kufika ofisini, akaingia katika kampuni yake na anafanya kazi, akaendelea na kazi zake kama kawaida, maisha yanaenda fresh nini, yani ubaya ubwela, yani pesa nyingi nini, afu pesa inaingia, mambo yote yanaenda yani kama vipi. Basi mzigo hapo unaendelea, mpenzi msikilizaji. Je, ukitaka kutupata mpenzi msikilizaji, kama kwa comment au kwa kutoa ushauri au kwa kutoa comment yoyote, unaweza kutupata kwa 07 0788 79 37 31. Hiyo ndo namba unaweza ukatupata kwa kutumia comment, au unaweza ukatutumia hata message, au unaweza uka comment ukashare pia. Pia tunakuomba utupe ushauri kwa sababu tutakuwa tunapitia comment zetu na tutazisoma hapa hapa. Basi tunaendelea mpenzi msikilizaji na huu mzigo hapa. Baada ya hapo sasa ikabidi yule bwana ambaye amefukuzwa kazi sasa ambaye ni Michael akawa ametoka zake pale na kuelekea mtaani. Kufika mtaani akawa amekaa sasa anawaza yani atafanya kazi gani, yani si unajua tena maisha yalivyo magumu, akijiangalia mguu wenyewe ni mbovu, akawa anafikiria sasa nitafanya kazi gani mimi ili niweze kujikizi katika maisha, kwa sababu unavyojua maisha ni magumu na kila mtu hapa mjini anatafuta pesa. Hasa kama pesa, usipokuwa na pesa kila mtu atakudharau, kila mtu atakunyanyasa na watu wengi watakuona kama tapeli kama una pesa. Kwa hivyo so washikaji, tutafuteni pesa. Yani kama mtu unapata kujaliwa fresh, tafuta pesa. Pesa ndo kila kitu kwenye msingi wa maisha yetu. Basi baada ya hapo, lakini pia japo pesa ni kila kitu, lakini tusimsahau Mungu, kwa sababu Mungu ndo anatufanya sisi tutafute hizo pesa na Mungu ndo anatufanya sisi tuwe wazima. Basi baada ya hapo mchizi akaa sasa amepata wazo moja, akasema hivi, mimi kwa nini nisikae hata nikawa ombaomba? Wazo lilomjia kichwani likawa ni hilo, akasema yes, bora nikawe ombaomba. Nikiwa ombaomba najua tu nitapata pesa. Basi akaenda barabarani mchizi kwa mara ya kwanza akajaribu kwanza kuombaomba. Wakati amekaa pale anaombaomba, mara walipita washikaji wawili nini, wakawa wanamwambia jamani nisaidieni, jamani nisaidieni, mimi ni mlemavu wa mguu. Basi wale wa vijana wakasema da, wewe mwanangu tumsaidie. Wakawa wamemsaidia pale vijana kidogo, akawa amepata hela ya kula. Sasa baada ya kupata hela ya kula, akawa anaendelea kuombaomba ili apate na hela ya kulala, maana hana sehemu ya kulala wala hana sehemu ya kula. Baada ya kupata sehemu hela ya kulala, sasa akaenda kwa mwanamama mmoja ambaye kuna nyumba moja ambaye inajengwa lakini haijaisha. Yule mama alikuwa yeye yule kijana Michael akiwa akimpelekea pesa ndipo anampa sehemu ya kulala kama hifadhi, yani kwamba bila asipokuwa na pesa na maana hawezi kumruhusu alale pale, kwa sababu yeye mwenyewe ni mlinzi katika hiyo nyumba. Sasa alipofika akamwambia, bana mama, nimekuja na pesa hii hapa kidogo, nimekuja nimebahatisha. Akasema hapo sawa, kama unakuja na pesa mimi hamna shida, hapo utalala. Basi akamkaribisha sehemu ya kulala, mchizi akalala. Michael asubuhi akaamka na kaendelea mishemishe zake za kuendelea kuomba. Siku hiyo wakati anaomba akapita yule dada ambaye ni Naomi ambaye ana pesa yani, yule yani ambaye anajivunia pesa zake yani. Alipopita ile Michael sasa anamuomba, samahani jamani, naomba nisaidieni, mimi ni mlemavu. Akamwambia mtoka hapa nani sasa ndo anamwambia sasa yule Naomi, hem, toka hapa, unaombaomba nini? Wewe kijana una nguvu kabisa, unaacha kufanya kazi kuja kufanya kazi ya kuombaomba. Akamwambia hapana, mimi mguu wangu ni mbovu, ndio maana unaona naomba, sio kwamba napenda kuomba. Mguu wangu mbovu, siwezi kufanya kazi mimi, ndio maana naomba. Naomba nisaidie tu kama inawezekana, chochote kitu ulicho nacho, naomba nisaidie kunistiri. Akamwambia hapana, siwezi kukusaidia, wewe mtu mzima kabisa, una nguvu zako, hebu ona huu mguu gani huu mguu unauma, mikono yote sina kazi, unashindwa kufanya kazi, unashindwa kujishughulisha huko. Wangapi wenzako walemavu na wanafanya kazi wanajituma huko? Achana na mimi kwanza, usije ukarudia tena kunisogelea, afu kwanza unanuka, usiguse hata nguo zangu, mchafu mkubwa wewe, hauna maana yoyote. Kwanza ndio maana tu umekaa unanuka nuka tu. Leo so mchizi baada ya kuongea sana, mchizi aliumia sana, akasema da, yani kwa kweli mimi sipendi hichi kitu, lakini nitafanyaje sasa? Wewe mimi mwenyewe ndo naomba tu hivyo, Mwenyezi Mungu anijalie. Basi so baada ya kutoka hapo nini, akawa yule mdada ameondoka, lakini yule mdada mwenzake ambaye ni Linda alifika akatoa hela kidogo, akawa amempatia pale yule Michael. Baada ya kumpa yule hela, Naomi akasema unampa hela nini? Hivi una hela za kuchezea? Lete hiyo hela hapa, lete hiyo hela. Akamnyang'anya na ile hela pia aliyopewa na Linda. Lakini Linda alihuzunika sana kwa sababu yeye hana moyo wa hivyo, ana moyo wa upendo, ana moyo wa kusaidia. Na Linda yule Naomi ni rafiki yake na anampenda, na pia wanafanya kazi pamoja kama marafiki. So alikuwa hawezi kumjibu chochote kwa sababu ni kama vile yani mkubwa wake kikazi, yani kwa sababu wanafanya kazi ofisi moja yani, alafu pia yeye ni yule mwenzake ni bosi. So baada ya kutoka hapo akawa ameondoka, lakini mchizi akawa ananung'unika pale na kusikitika na nini. Tukirudi kwa huyu bibi ambaye anatafuta mtoto wake, alikuwa anaendelea kutembea na kuendelea kumtafuta mtoto wake. Kila mtu anayemkuta anamuuliza, jamani, namtafuta mtoto wangu. Lakini sasa watu wakiangalia zile picha hazionekani, zimeshafutika. Yani ni kwamba ameshaomba, yani ameshatafuta sana mtoto wake, aliyakuwa zile picha zimeshapigwa na jua, mavumbi na nini mpaka zimefutika yani. Lakini yeye saa hajui kama zile picha zimefutika kwa sababu haoni vizuri na yeye macho yake kidogo yanamsumbua, so yani anahitaji msaada. Lakini ndio hivyo, walimwengu wa sasa hivi wameshajua maisha magumu sasa hivi, hawataki kusaidia watu. Walimwengu wote kila mtu anatafuta pesa, hamna tena utu, yani ubinadamu umeisha.
Imekuwa kila mtu yani anajali pesa tu, hamna kujali binadamu wala utu. Kwa hiyo so kila mtu anamwangalia, wengine wanamsukuma, wanamgonga, wengine ndio hivyo wanamdharau, wengine wanamuona kama hana maana. Lakini so yule bibi alikuwa anatafuta tu mtoto wake na maisha ni magumu hivyo hivyo, atakachokipata analizika nacho, lakini ndio hivyo maisha yanaendelea. Tunarudi kwa mchezo wetu ambaye ni Michael, anaendelea kutafuta pia pesa na yeye anaendelea kuombaomba nini kama kawaida. Sasa kama amezidi kuomba tu, anaendelea kuomba, akikaa sehemu anaombaomba, watu wanamnyanyasa, wanamsema. Siku moja alikuja akamuomba mdada mmoja. Yule mdada akawa anamwambia, samahani, usinichafue. Akamwambia, jamani, nakuomba tu. Tofauti na Naomi, lakini huyo mdada mwingine akanamwambia, unanichafua, nimekwambia usiniguse. Kwanza wewe ujioni unavonuka, unanigusagusa nini? Yaani watu wamekuwa roho mbaya, yani watu wamekuwa yani wanyama, yani tofauti hata na wanyama. Kwanza hata wanyama bora unaweza ukamchinja hata ukala nyama. Yaani wao wamekuwa ni watu yani zaidi ya unyama yani. Watu wana roho mbaya yani hawataki kusaidia watu yani dunia imeharibika yani kila kitu mtu anajiona yani kwamba yeye ndo kafika ndo kamaliza yani. So yani watu, hata mtu anapoteseka yani mtu haangalii hata maumivu yake. Yani kila mtu anajijali mwenyewe tu yani kwa sababu maisha yenyewe ndo haya yani. Yani mtu yuko radhi akamuonge mpenzi yani akampe pesa nini akampe mahela, lakini sio kusaidia binadamu mwenzake ambaye ana shida. So ndo maisha ya sasa hivi tuliokuwa nayo yani. Yani mtu yuko radhi akiombwa na demu hela, yani yuko radhi atoe hela yoyote mpaka atabaki hana hata mia ya nauli mfukoni. Lakini mchizi wake akimwomba ambaye ni mlemavu au ana matatizo fulani, yani anaona kama vile ile hela anaitupa yani. Kwa hiyo so watu hawataki kusaidia, watu hawataki kutoa msaada, ulimwengu umeisha huu. Basi mchizi akawa anaendelea kuomba hivyo hivyo na manyanyaso yake hivyo hivyo, ananyanyaswa. Tukirudi huku kwa Naomi, Naomi yeye maisha bomba tu, anatoka zake ofisini anaelekea nyumbani kwake na akiwa na gari yake, yuko na mkoko wake pamoja na Linda, na maisha yanaenda fresh tu. Na Linda alikuwa anampenda kweli Naomi kwa sababu ni rafiki yake. Naomi yeye maisha yake ilikuwa ndio hivyo yani. Sasa siku moja tena wakakutana na yule bwana ambaye ni Michael. Michael akamwambiaje? Naomi, naomba basi nisaidie pesa ndugu yangu. Kwa nini kila siku nakuomba pesa? Tena alimuona kabisa alikuwa akimpa pesa mlinzi. Au mlinzi ambaye alikuwa analinda nyumba yake alikuwa anampa pesa, na Michael alikuwa anapita mazingira yale. Alipoona Naomi anatoa pesa kumpa yule mlinzi, akasema mbona huyu anampa pesa huyu nyingi, na mimi ngoja nikaombe. Alipofika pale akamuomba, akamwambia wewe tena umekuja, umenifuata tena hivi, kila siku nikwambiaje? Nishakwambia nenda kafanye kazi, katafute pesa. Wewe ni mwanaume unaweza kujituma, nenda katafute pesa. Utakalia kuombaomba mpaka lini? Wewe maisha yako yatakuwa ombaomba mpaka lini? Haya, kila siku utaomba, kila siku utaomba. Je, ukiwa unaumwa huwezi kwenda kuomba? Au ukishazeeka nako utaenda kuomba? Kwa hiyo utaenda umezeeka uone utaenda kuomba? Achana na mambo yako ya ajabu bwana. Wewe nenda katafute pesa, bado kijana saizi. Akamwambia lakini si unaniona mimi hali yangu, mguu wangu sio kwamba sipendi kutafuta kazi, mguu wangu ni mbovu. Nilienda nikatafuta kazi na kila nikitafuta kazi napata kazi ngumu, napata kazi ya kubeba matofali, napata kazi ya kubeba zege, na nikibeba siwezi na mguu wangu unaumia, lakini kazi nyepesi mimi sipati. Labda kama una kazi basi hata nipe. Sina kazi mimi, nikupe kazi mtu mchafu kama wewe, nikupe kazi na kupeleka wapi? Achana na mimi, muondoka hapa. Kazi yako tu kuombaomba, utaomba sijui mpaka lini yani. Akamwambia lakini mimi sipendi kuombaomba, ila isipokuwa ndo hali yangu nilionayo na jinsi nilivyopewa na Mwenyezi Mungu, siwezi kupingana na Mungu alichonijalia. Basi sio alikuwa akimsema sana na akimnyanyasa sana Naomi. Naomi alikuwa ni wa kumnyanyasa sana yule kaka ambaye ni Michael. Lakini Michael hakuwahi kukata tamaa wala hakuwahi kusema kwamba nini, lakini nakumbuka hana wazazi, hana mtu yeyote wa kumsaidia hapa mjini. Basi siku moja wakati amekaa zake sehemu anaombaomba na nini, basi siku moja msela wake yule ambaye alikuwa ni bosi wake yule wa matofali yule ambaye alikuwa anambebesha mazege akapita pale akamwambia, oh Michael uko hapa? Akamwambia niko hapa ndugu yangu. Ah, naona siku hizi unaombaomba. Akamwambia he, ndio hivyo sasa, kama sina kazi nitafanyaje? Nirudishe basi kwenye ile kazi, mimi siwezi tena kudondoka na beleshi. Kama nilidondoka siku ile na karai la zege, bahati mbaya tu, naomba unirudishe basi kazini. Akamwambia hapana, mimi siwezi kurudisha kazini. Akamwambia bosi, naomba bwana nisaidie bwana, mbona wewe ni binadamu mwenzangu, kama maisha ninasaidiana tu, so ukiniona mimi nateseka wewe unafurahia nini? Nisaidie na wewe, huenda siku moja Mungu atakuja atakujalia na wewe utapata pesa, au utakuta hata na wewe kupata tatizo lolote, na wewe huwezi jua atakayekusaidia ni nani. Akamwambia hapana, mimi siwezi kukusaidia wewe. Wewe mtu mwenyewe unadondoka na makalai ya zege, sasa nakusaidia nini? Achana na hiyo, hiyo ndo kazi ya kuomba ndo inakufaa wewe, fanya kazi yako hiyo ya kuombaomba. Sasa akawa ameondoka pale, akamwacha Michael akawa na mawazo sana. Michael akawa anafikiria sasa nafanya nini mimi? Maisha gani nitakayefanya? Mbona kila nikiomba huku nanyanyaswa, nikifanya hivi nateseka, kila ninachokifanya mimi nateseka. So lakini hakukata tamaa, akasema acha nipambane tu, maisha yapo, siku nitatoboa tu. So alikuwa anapenda sana kujipa moyo na pia alikuwa anaamini kwamba iko siku moja atatoboa tu, umeona? Na haya maisha kwa kweli, siku zote usikate tamaa kwenye maisha. Ni mwanaume pambana, yaani pambana mpaka tone lako la damu la mwisho. Huwezi jua Mungu amekuwekea wapi mzigo wako. Unaweza ukakata ukapambana ukakata tamaa, sasa ndio unakata tamaa, Kumbe ndio imebaki yani sentimita ufikie kwenye mafanikio. Alafu sio mchizi unakata tamaa, alafu mwenzako aliyekuwa anatoka nyuma yako anakuja anafikia yale mafanikio, alafu unaanza kusema kafikaje huyu? Kumbe wewe mwenyewe umekata tamaa. Mungu mwenyewe anamchukia sana mtu anayekata tamaa. Siku zote katika maisha usikate tamaa, mpenzi msikilizaji. Pambana kadri ya uwezo wako, pambana mpaka mwisho wa tone lako la damu. Uweze jua Mungu amekuwekea wapi kipato chako, na uweze jua Mungu amekuhifadhia wapi mzigo wako yani. Kwa hiyo so pambana kama unakufa, yani pambana kama unakufa miaka 10 ijayo. Na pia nitafuta pesa yani kama vile hauzikwi yani. Umeona? So maisha yatafunguka tu, alafu mwisho wa siku utakuja kuona na wewe utakuwa kabosi mzee. Basi aliweza kupambana sana na alikuwa anasema kwamba mimi siwezi kuacha hii kazi na nitaendelea kupambana. Akawa anaendelea kuombaomba, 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 kuombaomba. Maisha yakawa yanaendelea hivyo. Naomi tukimuona huku anaendelea kuwa na maisha mazuri, anabadilisha tu gari, yani sio hivi tena tunamuona ameenda yadi tena kununua gari lingine, sababu ni mdada na pesa. Unajua pesa chafu, yani pesa zinatembelea, yani ameoga pesa, yani mtoto ananukia pesa yani. Sharti yani maisha yote ni mazuri, yani kwamba kila kitu kinaenda bomba. So akawa ndo maana ana manyanyaso sana na kuwanyanyasa watu. Lakini Linda alikuwa akimshauri wakati mwingine, anamwambia Naomi, angalia sana haya maisha, huwezi jua maisha yako Mungu amekupangia nini. Kwa hiyo unapoishi na watu duniani, ishi maisha mazuri, ishi kwa amani, ishi kwa upendo, jali kila mmoja, msamini kila mmoja, kipofu, mlemavu, mzima, mpofu wa macho, wote wathamini, kwa sababu huwezi jua kesho yako. Maana Mungu anasema leo unavyoijua leo, kesho huijui. Basi ndio hivyo hivyo, inabidi uithamini kesho ambayo huijui kuliko kuithamini leo ambayo unaiona. Kwa hiyo lakini yeye akawa anasema tu bwana, mimi achana na mimi Linda bwana, kila mtu na maisha yake. Sio kama mtu amejaliwa maisha yake ndio hayo hayo atajua mwenyewe. Mimi kama maisha yangu ni pesa na pesa tu, haiwezi kuisha. Pesa zitaisha aje na mapesa mengi hivi, benki nimehifadhi mapesa, magari ya kutembelea ninayo, nyumba nzuri ninayo, sasa nitashiwa na nini yani? Sio alikuwa anajua kwamba ni umaskini hakunaga kwenye yeye maisha, kwa sababu kuna watu wana pesa ndugu yangu, yani kuna watu wana pesa mpaka wanajua kwamba katika haya maisha yani hakunaga umaskini. Yaani kwamba yeye hatokaa akaja akapata umaskini wala hatokaa akaja akakosa pesa. Kwa hivyo akawa ana manyanyaso kama hayo Naomi. Lakini pia Linda hakukata tamaa, aliendelea kumshauri vizuri na kuendelea kumweka sawa katika maisha, na pia alikuwa akimpa kama fundisho kumweka kwamba bwana, ipo siku moja na wewe maisha yatakuja kukulia vigumu, alafu utakuja kuona maisha yatakuwaje. Akasema hamna kitu kama hicho wewe katika maisha yako, mimi siwezi kufeli kwenye maisha hata siku moja. Akaambia okay sawa, kwa sababu mimi najua maisha na napambana katika maisha. Maisha kuna leo na kesho. Unaweza ukalala tajiri ukaamka maskini, unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri. So maisha kubadilika ni kitu cha dakika moja tu. Kwa hiyo usimdharau mtu, usimnyanyase mtu. Akamwambia achana na mimi, ase kama huna vya kuongea, hebu nenda kalale. Kama vipi achana na mimi, acha niangalie zangu TV. Basi sio akawa anaendelea kuangalia zake TV nini, wakawa wamebwana kidogo na msela wake, yani ambaye ni rafiki yake wa karibu ambaye ni Linda. Basi Linda akamwacha hapo, akamwambia basi wewe endelea kukaa na upuzi wako hapo bwana, mimi ngoja nikalale zangu. Linda akawa ameingia zake chumbani, amemwacha hapo, akawa amekaa sebuleni anaangalia movie. Sasa wakati anaangalia movie nini, ametulia, tunarudi tunakuja upande wa yule bibi. Yule bibi naye akawa anaendelea kumtafuta tu mtoto wake, anapambana na hivyo pia mtoto wake mwenyewe hamuoni, alafu hali ni mbaya, haoni, maisha yanaendelea ni hivyo hivyo kiugumu ugumu tu, yani maisha yanaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo kila mtu anapambana kivyake yani. Tukija naye kwa msela huko anaendelea kuombaomba naye maisha bado pia ni magumu. Maisha yani anaomba, saa nyingine anarudi apati hela. Sasa siku hiyo akawa ameombaomba nini, akawa amekosa, amepata hela ya kula tu, hela ya kulala amekosa. Akawa ameenda kwa yule mama sasa, anamuomba mama, samahani, leo nimekosa hela ya kulala, naomba tu nivumilie nilale leo, kesho mimi nitatafuta hela yako nitakuletea. Pale sio anapolalaga. Yule mama akamwambia yule mlinzi, akamwambia sitaki kusikia huo upumbavu na ujinga wako huo. Yaani wewe ukose hela, yani hapa kinachokulaza hapa ni pesa. Mimi bila pesa huwezi kulala hapa kwangu, na wala huwezi kufanya chochote hapa kwangu, naomba utoke tena, sitaki hata kukuona. Akamwambia naomba ndugu yangu, naomba tu niweze kulala tu kwa siku moja tu, kesho mimi nitaenda kufanya kazi tu, nitakuomba, naomba omba, nitapata pesa nitakuletea. Kwa hiyo siku hizi ni omba omba, sio? Yaani mpaka uombe ombe ndio upate pesa za kula na pesa ya kulala. Sasa hapa mimi kwangu hapa leo haulali, wewe tafuta tu sehemu ya kwenda yani. Akamwambia lakini mimi sina sehemu ya kwenda, sasa nitaenda wapi? Wakati hapa ndo nilipozoea na hapa ndo napo kila siku napolalaga na siwezi kwenda sehemu nyingine. Akamwambia achana na mimi, nimekwambia mimi naweza nikakuachia ukalala leo afu kesho ukaondoka ukaenda kulala sehemu nyingine. Wewe ni omba omba kwanza, kila sehemu unalala. Kwa hiyo usinitishie kuniambia sijui kesho utakuja, sijui kesho utakuja. Wewe kalala unapojua bwana, hapa hamna kulala yani. Da, kumwambia mama, lakini samahani, hebu angalia kama ingekuwa ni na wewe mtoto wako yupo katika hali hii, alafu ananyanyasika kwa watu, alafu watu wanamnyanyasa kama hivyo, hebu vuta picha, hebu kama jaribu kuvaa viatu vyangu. Akaambia siwezi kuvaa viatu vyako kamwe bwana, mimi nachoangalia ni pesa. Wewe kama una pesa pita hivi.
Maisha sasa hivi ni pesa. Wewe una pesa, unaishi hapa mjini, unaishi hapa mjini, unafanya nini? Nenda kijijini kalime kule kama unaona una pesa. So watu wanaongea maneno shombo kwa sababu hawajui jinsi maisha yanavyoenda. Mwenyezi Mungu tunusuru na kutubariki jamani. Haya maisha sio hivi jamani, dunia hii jamani, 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 dunia imebadilika, hii dunia imekwisha. Watu wamekuwa wanyama jamani. Akamwambia toka, sitaki hata kukuona. Mchizi sio akaondoka pale, hana sehemu ya kulala. Ikabidi tu sasa ajilaze kwa nje hapo, sababu alikuwa anaingia kwenye mjengo mbovu nini, anaingia chumba cha fulani cha jirani hapo pembeni, anajiangushia zake hapo. Ingawa nyumba haijamaliziwa kujenga, lakini ina ustiri kidogo, ina uafadhali kuliko ile nyumba ambayo yani tofauti na nje ambapo unaweza kukaa usalama ikawa ni mdogo kwake. Sasa akajiangusha pale akalala zake. Asubuhi akaamka akaendelea na masuala yake ya kuombaomba. Lakini siku hiyo wakati anaomba alikutana na mbaba mmoja ambaye akamwambia, hivi wewe unavyoombaomba hivyo kila siku na hali ya kuwa mguu wako ni mbovu kama hivyo, mguu wenyewe sio mguvu kivile, kwa nini usitafute kazi nyingine? Akamshauri akamwambia, kwa nini usitafute kazi nyingi? Mbona kazi ziko nyingi? Au kama unaombaomba basi sawa, omba kwa malengo, tafuta pesa. Ukipata pesa hata mtaji kidogo, basi fanya hata biashara, kwa sababu kazi ya kuomba ina hela. Lakini sasa sio watu wote watakuwa nakupa, wengine ndio kama hivyo watakunyanyasa, wengine watakusema, wengine watakuona huna maana. Kwa hiyo omba kwa malengo, sio unaomba pesa zote unakula, unaomba pesa zote unafanyia matarusi. Omba, ukishaomba upata pesa, ukishapata pesa fanya mtaji. Utakapopata mtaji basi ndio hapo hapo maisha yatabadilika. So Michael akawa amesema, da, hilo jambo zuri sana, umenishauri kitu kizuri sana ndugu yangu. Kumbe unaweza ukamwona mtu ukamshauri, na pia hata usipompa hela ukampa ushauri, na ushauri pia ukamsaidia. Kwa hiyo usitegemee tu kila mtu atakayekuja atakupa hela. Kuna mwingine anaweza akakupa tu ushauri, lakini ukiupokea ule ushauri ukaufanyia kazi, ukaja ukapata pesa nyingi kuliko hata angekupa ile 200 300. Lakini ule ushauri ambaye amekupa ukiufanyia kazi ukaja ukapata mapesa, ukaja kuwa mamilionea. Kwa hivyo tusikate tamaa kwa kusikiliza ushauri wa watu, na pia tusiache kufuata ushauri wa mtu anayekwambia. Yaani nawashauri ndugu zangu wapenzi wasikilizaji wa chaneli yangu kwamba siku zote katika maisha ukimwona mtu anakushauri, basi jaribu kukaa na kufikiria kile kitu, lile jambo ambalo amekushauri, jaribu kulifikiria, afu upande wa pili so unaweza ukalizingatia. Kwa hiyo linaweza likakupa manufaa baadaye. Unaweza usiyaone leo lakini ukayaona hata baadaye. Kwa hiyo tuzingatie sana ushauri wa watu tunaopewa, na hivyo ndio maana nakwambia vitu vyangu mimi vinafundisha na pia vinajenga na pia vinatupa mawazo pia na pia tunapata kujifunza kitu kupitia chaneli yetu. Basi mpenzi msikilizaji, baada ya kupewa sasa yale mawazo na yule bwana Michael akawa ametoka pale na jambo jipya. Wakati ametoka pale akaenda akakutana na Naomi, akamwambia Naomi, Naomi, nataka leo tufanye challenge. Ile Naomi akamwambia, wewe mpumbavu, ni unafanya challenge gani na mimi? Hivi ukijiangalia kuanzia chini mpaka juu na hizo ngwala zako na miguu yako hiyo imekaa kushoto sio kushoto, kulia sio kulia, miguu yenyewe hata haina mwelekeo. Hivi ukijiangalia wewe na mimi unaweza tukafanya challenge? Challenge gani sasa kwa mfano? Akamwambia, sikiliza nikwambie, mimi nataka na wewe tufanye challenge. Wewe si unaninyanyasa, si unaniona mimi maskini? Sasa nachotaka nikwambie, siku moja, siku hii moja, one day, yani siku moja utakuja kuniomba mimi kazi kwangu kwenye ofisi yangu. Akamwambia, yani wewe ni mbakaka mpumbavu katika maisha sijawahi kuona. Hivi mimi pesa niliyokuwa nayo, magari niliyokuwa nayo na utajiri wote huu, mimi nakuja kuomba kazi kwako wewe? Akamwambia, sikiza nikwambie Naomi, maisha ni shilingi. Kesho inaweza kuwa upande wa kichwa na kesho kutwa ikawa upande wa simba. Kwa hiyo huwezi jua maisha yanabadilika vipi. Nakwambia tufanye challenge. Ndani ya mwaka mmoja kama hujaja kuja kuomba kazi kwangu, basi mimi nitahama huu mji, nitaondoka, sitokaa tena katika hii sehemu na utokaa ukaniona tena. Akamwambia hivyo unaongea nini? Unaongea nini mbona sikuelewi? Hivi wewe unaweza kufanya challenge na mimi kweli? Katika fikra zako unaweza kufanya challenge na mimi? Mimi siwezi kufanya challenge na wewe hata siku moja. Yaani wewe fata maisha yako kwanza, mlemavu mkubwa, toka katika maisha yangu, achana na mimi kwanza. Akamwambia sawa, naondoka, lakini nakwambia ukweli, iko siku utakuja kuomba kazi kwangu. Wewe si unaninyanyasa mimi, na kuomba pesa unanitukana, na kuomba pesa unanisema, unaninyenyesa na kunisimanga, lakini Mungu huyu huyu aliyekupa na ndo Mungu huyu huyu atakayenipa na mimi. Akaambia kwenda bana, Mungu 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 kitu gani? Toka hapa, achana na mimi. So yule dada alikuwa anaongea shombo sana. Basi baada ya hapo Michael akaondoka, akamwambia haina shida, tumeshaweka challenge, najua iko siku utakuja kuniomba kazi mimi. Basi Michael akaondoka zake, akaenda akaendelea kuombaomba.
Baada ya siku akawa amepata kijipesa kidogo ambacho ni kamtaji. Baada ya kamtaji akaanza kupambana sasa, anajua kwamba ameweka challenge na mtu, so akajiweka sasa sawa, sasa hayupo katika mapambano. Sasa anatafuta pesa yani. Umeona? Baada ya hapo akaingia akaanza kuchukua maji anauza kwenye magari barabarani. Cheki mwanaume anavyopambana na anavyoteseka, afu akiwa na mguu mbovu. Hivyo hivyo anachechemea na kukimbizana na magari, anauza maji yake, mara akimbizana na magari, amekoswa na gari, anataka kugongwa, so anapambana, anataka kupambana na anataka anaweka challenge na Naomi, anataka kumshinda Naomi, ahakikishe kwamba anashindana na Naomi na mpaka anamshinda. Hivyo akawa anapambana, anauza maji yake, jioni anarudi zake analala, asubuhi anaamka, anadamka, anaenda anachukua katoni zake za maji, anatembeza barabarani, gari ikisimama anauza maji, anazunguka na nini. Ameweka sharti mwanaume ameamua kujitoa kafara sasa. Yaani ameamua kujitoa, ameamua kujifanya sasa chizi katika maisha ili apambane aweze kupata pesa. Sababu ameona maisha sasa yamekuwa ni ya mchezo, sasa ameshapata mtaji. So sasa anapambana yani kutafuta maisha. Angalia jinsi hili dudu linavyokwenda kukufundisha maisha. Basi baada ya kupambana na huku na huku anauza maji na nini, siku moja wakati anatembea zake kuuza maji, akamkuta mbaba mmoja ambaye alikuwa anauza ndara. Baada ya kumuona yule dada na yule baba anauza ndara, alimwangalia, akawaza, akafikiria, akasema poa, akaondoka. Akaendelea kuuza maji, kaendelea kuuza maji, kaendelea kuuza maji. Siku moja tena akapita tena, akamwona yule mbaba tena anaendelea kuuza zake ndara. Sasa siku hiyo uvumilivu ukamshinda, akaenda akamwambia yule baba, akamwambia baba, samahani. Kwema? Akasema kwema, vipi hali? Safi, mzima mzima. Akamwambia bwana, samahani. Samahani, mimi nilikuwa naomba na shida moja. Unaweza ukanisaidia nikawa nachukua viatu hapa kwako naenda kutembezea kuuza ili kukuza zako biashara yako na wewe pia biashara yako iendelee kutangazika. Akamwambia ni jambo zuri kijana, hebu kama vipi basi njoo kesho tuje tukae tuyaongee, kwa sababu sasa hivi niko busy. Njoo kesho uje tukae tuyajenge. So Michael akawa ameondoka zake. Baada ya kuondoka, tunamuona tena yule bibi akiendelea kutafuta mtoto wake na huku akiendelea kutembea na picha zake ambazo zimechanika chanika, na pia tunamuona Naomi pia naye analinda, wakiwa wanaendelea kuwa na maisha yao mazuri, wanakula tu bata, maisha mazuri, kila siku wanabadilisha gari, mtoto pesa inasumbua, yani maisha bomba, alafu hana hata mwanaume, yani yeye yuko kigeto geto, yani so anakula tu maisha, hataki hata wanaume, anaona so pesa zinamkizi kwa kila jambo, yani kwa kila kitu, yani anaona kwamba kashajipata, amejitosheleza, yani hawezi kupata mafadhaiko na mashida yoyote yale. Basi baada ya hapo akawa ametoka zake pale, Michael akaja akafikiria kesho yake akaenda zake kuuza maji. Baada ya kuuza maji, alipotoka kuuza maji akawa amepita kwa yule mzee sasa, akaenda kukaa naye, akamwambia mzee, bana, mimi nilikuwa na shida, nataka nichukue niwe nachukua ndala zako hizi, naenda natembeza nauza, mwisho wa siku nikiwa nikishakuwa na wateja wengi, na wewe pia utakuwa umepata wateja, na pia tunaweza tukafanya tukaboresha ofisi ikawa kubwa. Akamwambia haina shida, basi kama ni hivyo mimi nitakuwa nakupa, lakini sasa tafuta mdhamini basi, hata niwe nakudhamini. Akamwambia mzee, mimi bado mimi sina mdhamini, maana mimi sina wazazi, sina nani, unavyoniona mlemavu, siwezi kukimbia na pesa zako wala siwezi kukimbia na ndala zako. Mimi nitafanya biashara kwa sababu umeniheshimisha na kunipa kazi, nitafanya kazi yako kwa uadilifu na pia sitokuzingua. Basi akawa anachukua vijindala pale, anatembeza zake, anauza, anachukua ndala pia tena anatembeza, anauza. Siku moja akamkuta mzee mmoja ambaye yuko mzee yani smart mzuri, yani yuko fresh, amependeza. Akamwambia nauza ndala mzee, mjaribisha hii ndala hapa ambazo zinaweza zikakutosha zikawa nzuri hata za kuogea na nini, ndala ni nzuri ambazo ni ndala zile ambazo za kisasa zinatengenezwa. So baada ya yule mzee kuchukua zile ndala azijaribisha, akamwambia kijana, una hizi ndala unapoziuza unapozitoa unazitoa wapi? Akasema mimi nazitoa kwa mtaani, kuna baba mmoja anatengeneza. Akaambia unaweza ukanipeleka nikamuone, mimi nitakupa kazi, nitakufungulia kazi kubwa sana kwenye kampuni yangu, utakuwa una supply huu mzigo wa ndala, lakini pia nilikuwa naomba ukanionyeshe huyo mtu anayetengeneza ili tuwe tunaweka oda kwa ya mzigo mkubwa, tuwe tunachukua mzigo mkubwa na kusupply, na pia naye tumfanye naye awe na pesa. So mzee akasema haina shida. Basi wakapeana mawasiliano pale, kijana akarudi nyumbani akamtaarifu yule mzee, akamwambia mzee, bana samahani, wakati nauzauza ndala kule nimekutana na mtu, lakini huyo mtu ametupromise kwamba atatufanyia biashara yetu itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo amesema kama vipi kesho nitamtafuta afu nimlete hapa nikukutanishe naye ili tuweze kuongea, tujenge kibiashara, ili tufanye iwe kimakampuni zaidi, yani iwe kwa biashara kubwa. Mzee akamwambia sawa, haina shida, kama vipi wewe kesho mlete, mimi kesho nitakuwepo hapa na nitakuwa sipo busy sana, wewe mlete tu. Basi akatoka pale akaendelea na mishemishe zake Michael. Kesho asubuhi akatoka zake pale Akaenda akamchukua yule mzee. Baada ya kumchukua yule mzee, akaenda mpaka kwa yule mzee mwenye viatu zile ndala. Alipofika wakaingia ubia pale, akamwambia bana, nataka mzigo kwa wingi, na pia huyu Michael atakuwa anasimamia kampuni yangu ya ofisi na nitamfanya atakuwa mkubwa sana, na pia na wewe utakuwa bosi mkubwa sana. Kwa hiyo nitakuwa nachukua mzigo hapo kwa yani matani kwa matani napeleka kwenye kampuni yangu, alafu kijana atakuwa anauza kwenye kampuni yangu. So wakaingia ubia pale, wakakubaliana, wakaingia dokumenti zote, wakasaini, wakafanya makubaliano yote, mikataba ikakamilika vizuri. So pesa ikaanza kuingia, mchizi akaingia mzigoni sasa Michael. Michael akapewa bonge la ofisi, akawa anauza zile ndala. Maisha yakawa sasa bomba. Huwezi amini, Michael sio Michael yule. Michael sasa hivi amenyoa mzee na amepiga mzee mafuta imetulia na amepiga kasuti ameulamba, hata ukikutana naye huwezi kuamini. Kweli siku moja katika matembezi yake akakutana na yule mchizi wake ambaye alikuwa anamfukuza kule kwenye kazi yake ile ya kubeba mazege, akamwambia da, yani Michael huwezi amini, yani ndio umependeza hivyo ndugu yangu, umepata shavu wapi ndugu yangu? Akamwambia maisha yanabadilika siku zote, maisha hayawezi kabaki hivyo hivyo tu, na siku zote mwenye kutafuta uwaga achoki, so na mimi nimeyapatia. Akamwambia lakini mimi sina shida, napenda sana kusaidia watu. Na kweli Michael alipopata ile kazi baada ya kuwa na maisha mazuri, Michael akawa anasaidia sana watu, na akawa akikuta mtu anahitaji msaada anamsaidia, akawa maisha yake ni mazuri na pia akawa na pesa. Na pia tukirudi kwa yule tajiri ambaye alikuwa anatengeneza ndala, sasa yule mzee alikuwa anatengeneza ndala aliyomwajiri Michael, na pia naye ameshakuwa tajiri sasa, ni ana pesa naye mzee anaulamba tu suti sasa hivi, kazi yake ni kutengeneza tu viatu, vinachukuliwa zote vyote kwa oda, vinaenda kwenye kampuni ambaye anafanya kazi Michael. Michael sio akawa na pesa, maisha sasa yakawa bomba, na yeye sasa anatembelea gari sasa. Michael maisha yanabadilika, mchizi akawa na pesa, ni kama unavyoona pesa zimejaa kibegi, yani maisha yanapendeza yani, so kila muda anakula tu pamba na suti yani. Basi baada ya hapo sasa tunarudi kule kwa upande wa Naomi. Tunamuona Naomi huku akiwa amechalala, hali ni mbaya. Anaomba, yani anaomba kazi, yani hali ni mbaya sana. Imekuwaje tena Naomi afu anaonekana kama ana mkono mmoja yani. So maisha ni magumu, akawa anaomba zake kazi, anatafuta kazi. Kila anapoenda kazi ananyimwa yani. Kila anapoenda kutafuta kazi ananyimwa. Kwa sababu maisha yake yamebadilika ghafla tu, tunamuona na mkono mmoja na pia akiwa na rafiki yake Linda na wamevaa nguo zimechafuka na zimechakachaka sana. Yaani sio Naomi yule tulikuwa tukimjua. Naomi alikuwa na pesa, Naomi alikuwa msumbufu, Naomi alikuwa anaongea kauli mbaya, alikuwa anaongea vyovyote anavyotaka. So sasa hivi maisha yake yamekuwa bomba na sasa hivi ana pesa ndo kama hivyo, yani maisha yake Michael yamekuwa mazuri, lakini yeye Naomi amekuwa maisha mabaya, anaomba kazi. Michael akawa anaendelea kusaidia watu na nini, anaendelea kupiga kazi nini, kampuni imekuwa kubwa, maisha yanaendelea fresh na nini, maisha bomba yani hapo sasa hivi ni yeye wicho wicho yani. Yani maisha sasa hivi ni weyo weyo. Sasa hivi pesa ipo mzee, tunakula tu good time yani. Kila time yani, kila weekend tunaenda zetu kujirusha mambele huko yani Billicanas, mara sijui tunaenda club Billicanas huko tunaenda kujirusha, oh mara sijui club Ambiance, mara sijui nini, maisha yanaenda tu yani sasa. So baada ya hapo mchizi akaona sasa hapa maisha yameshakuwa fresh, sasa nianze kusaidia watu tu moja kwa moja yani. Basi bosi wake naye alikuwa anamthamini sana na kumjali, kwa hiyo Michael akawa ameshakabidhiwa ile ofisi nzima. Sasa yeye ndo mkubwa wa ile ofisi sasa, yani kama CEO mpya ambaye amekabidhiwa ile ofisi sasa. Basi baada ya hapo basi tunamwona Naomi akaendelea kuombaomba kuombaomba, mara siku mwisho wa siku akaja akakutana na bwana mmoja akawa anamuomba kazi pale. Baada ya kumuomba kazi akamwambia, lakini mimi sina kazi, ila kuna kijana mmoja ambaye yeye huwa anasaidia sana watu na akiona mtu ana matatizo na ana ulemavu huwa anapenda kumsaidia kwa baraka sana. Labda sio mimi nitakuelekeza hapo, uende ukaombe hapo kazi, huwezi kunyimwa hapo kazi. Naomi akamwambia kweli? Akamwambia ndio. Akamwambia oh, baba kweli hiyo kabisa. Akasema huyo baba anasaidia watu sana, yani anasaidia watu, sio wewe tu, watu wengi sana ameshawasaidia. Yani wale walemavu wote wenye matatizo matatizo ambao wanajiweza nini, anawasaidia, na isitoshe anawasaidia mpaka pesa, mpaka sehemu za kuishi. Akamwambia basi naomba nisaidie jamani, unipeleke na mimi nikapambane huko, na mimi angalau unaweza akanisaidia na mimi nikapata kazi. Akamwambia basi poa, usijali, mimi nitakupeleka. Basi akawa ametoka pale amempeleka sasa Naomi. Baada ya kumpeleka Naomi kuingia ndani katika ile ofisi, cha ajabu kabisa akamkuta ni yule mtu ambaye alikuwa ameweka naye challenge, akamwambia kwamba wewe hutokaa utajirika na wewe hutokaa ukae challenge na mimi. Akamkuta ni Michael. Michael akamwambia Mimi siwezi kukuajiri wala siwezi kukupa kazi yoyote. Wewe nenda tu katafute sehemu nyingine kazi. Akamwambia jamani kaka, nakuomba, naomba nisamee jamani. Sikujua kama maisha yanabadilikaga hivi. Rafiki yangu Linda alikuwa ananiambia kwamba maisha yanabadilika, lakini sikuwahi kumsikiliza wala kumtegemea wala kumshauri kwa sikuwahi kufuata hata ushauri wake hata siku moja. Kwa hivyo naomba tu nisamee. Basi naomba nisamee kwa hiyo. Umeona? Basi akamwambia sasa basi mimi haina noma, kwa sababu wewe ulifanya vile kwa kujua kwamba maisha huwa hayabadiliki, kwamba wewe ndio umepata na hamna jambo lingine lolote litakalo kupata. Lakini mimi nilikuwa nayajua maisha na najua maisha yanaweza yakachange muda wote yakabadilika. Kwa hivyo bana, mimi nitakusaidia. Tukiachana na hayo yote, akasema kweli utanisaidia Michael jamani? Kabisa, kana piga hadi magoti yani. Akamwambia mimi nitakusaidia, lakini niambie ulifanyaje huo mkono? Akamwambia bana, nilipata ajali ya bajaji. Baada ya kupata ajali ya bajaji, mkono wangu ukavunjika, ukaumia vibaya. Baada ya kuumia nilikaa nyumbani kwa muda mrefu. So baada ya kurudi kazini sasa, wakati nimeshapata nafuu, nikakuta bosi ameshamwajiri mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nikawa tena sina kazi, na nilipoenda akaniambia huwezi tena kufanya kazi hapa. Kwa hiyo nikawa sina kazi mimi tena. Ndio maisha yangu yalipoanzia kuwa mabaya hapo. Kwa hiyo maisha ndio maana nakwambia yana change. Akamwambia sawa, basi haina shida, kwa sababu umeshafika kwangu, mimi huwa nasaidia watu wengi kweli, nitakusaidia na nitakupa kazi, na nenda kajiandae, kesho ingie ofisini nitakuajiri. Ah, sema asante jamani, nashukuru kaka. Haki ya Mungu wewe ni mwema jamani. Nakushukuru sana jamani, Mungu akubariki. Jamani, Mungu akujalie. Jamani, Mungu akupe kila kitu. Jamani, Mungu akusaidie kwa kila jambo baya, yani mema yote yani yaje kwako na yote mabaya yapite mbali kabisa asikujie. Aliomba dua zote Naomi kwa sababu amepewa kazi ya kutegemea, kwa sababu watu wote walikuwa wanamnyima kazi. Na vile pale walikuwa wanamnyima kazi, walikuwa ni wanampa kama fundisho ili aweze kujua kwamba maisha, usimnyanyase mtu wala usimdharau mtu kwenye haya maisha, huwezi jua maisha yanaendaje. So akawa amejifunza kitu kupitia hilo. Wakati anatoka pale nje akakutana na yule bibi ambaye anamtafuta nani mwanaye ambaye yule picha zake zimefutika. Akamwambia bibi, unasemaje? Akamwambia bibi akamwambia jamani, na shida, namtafuta mtoto wangu, picha hizi hapa. Akamwambia kuangalia ile Naomi kuangalia zile picha, akasema sasa bibi, mbona picha zimefutika? Hapa hamna picha. Akasema zimefutika. Akamwambia ndio, zimefutika kabisa, yani hapa hamna hata picha yote inayoonekana. Hebu tuende kwanza tukakupe chakula ule, afu tutaongea vizuri. Wakawa wamefika, wamempa chakula, amekula. Baada ya kula chakula sasa wakawa wametoka zao wameenda ofisini, lakini akawa anamshauri Naomi sasa, anamwambia nani? Anamwambia rafiki yake Linda kwamba Linda, unaonaje tumsaidie huyu bibi tuishi naye? Sasa hivi ameshakuwa na roho nzuri sana Naomi, mpaka sasa ameamua kusaidia na wewe watu. Akamwambia kama vipi tumsaidie huyu bibi tuishi naye, kwa sababu sisi kama anamtafuta mwanae na hajulikani alipo, na pia hata picha zimeshafutika, na huyu bibi amechoka kama hivi, haoni, hali yake ni mbaya, kwa nini tusimsaidie sisi tukaishi naye? Akasema ah, umefanya jambo zuri sana, ni katika mawazo ambayo umefikiria, hilo ni wazo moja zuri sana. Mimi mwenyewe nakukubali na nashukuru sana kwa hichi ambacho umekiongea, na kukubali sana yani. Kwa hiyo mimi nimekubaliana na wewe tumsaidie huyu bibi. Kwa hiyo Naomi akawa na roho nzuri sasa, akawa na yeye ameamua kuanza kusaidia watu, ile roho mbaya imeisha. Maisha huwa yanafunza watu na watu wanakuja wanabadilika. Kwa hivyo kama hujafundwa na ulimwengu, kama hujafunzwa na wazazi, utafundwa na ulimwengu, na ulimwengu ndio huu sasa ambao unakufundisha. Kwa hiyo akawa amefundishwa na ulimwengu na akawa anasaidia sasa watu, na yeye akawa ana roho nzuri. Naomi, huwezi amini, sio Naomi yule wa kipindi kile alikuwa anaongea maneno shombo. Naomi kupitia funzo ambalo amelipata kwa Michael amekuwa na yeye msaada wa kusaidia watu. Akawa amemchukua yule bibi na akawa anamsaidia na anaishi naye. Basi maisha yakawa tu mazuri, wanamuogesha, wanampigisha pamba na nini, anakula, analala. Wenyewe wakitoka kazini nini, wanamwacha bibi nyumbani, wakirudi kazini wanamkuta bibi nyumbani. So maisha yanaendelea, maisha yakawa safi. Na Michael naye akawa anaendelea kupiga naye kazi, mzigo umekaa fresh nini, pesa inaingia. Tukirudi kwa yule jamaa tajiri yule naye, yule mwenye viatu anachonga, maisha yameshabadilika sasa hivi, ameshaajiri watu na yeye amekuwa ni boss tu, anaenda kuchukua pesa tu, yani watu wanatengeneza viatu, mzigo unaingia kwenye kampuni. Yule bosi ambaye amemwajiri Michael naye bosi ameshakuwa mtu mzima, maisha yamekuwa bomba na ofisi nzima ameshamkabidhi Michael. Kwa hiyo yeye sasa hivi hata kushughulikia ashughulikie, anapiga tu simu kumuulizia Michael mambo vipi, maisha yanaendaje, biashara vipi, kampuni iko fresh, maisha hivyo yani makampuni yote inakaa inaendeshwa na Mike, na Michael. Na Michael naye akawa anaendelea kusaidia watu, maisha yakawa fresh na nini. Kwa hiyo mambo yakawa kila kitu kimekaa sawa na mambo yakawa bomba bomba. Basi baada ya hapo Naomi akawa amemchukua yule bibi sasa, baada ya kuwa maisha yamekuwa mazuri sasa, yule bibi ameshakuwa na nafuu fresh huko, amepona fresh. Sasa Naomi akawa ameanza kumpenda yule kaka ambaye Ni Michael. Siku moja akawa amekutana akamwambia Michael, nilikuwa na shida na wewe, nataka tuongee. Michael akamwambia unataka kuongea nini? Akamwambia hivi, hebu naomba ukiniangalia labda kwa mfano mimi mwenyewe niko mlemavu wa mkono sasa hivi na wewe ni mlemavu wa mguu, unaonaje kama tusiwe pamoja tukawa tunaishi pamoja kama mke na mume? Michael akacheka sana akamwambia, unajua katika maisha yangu sikuwahi kufikiria kuoa kwa sababu huko nyuma nilikopitia na mateso na manyanyaso niliyoyapitia, nilikuwa nawaza kwamba kila mtu atakuwa ananinyanyasa na kunisimanga tu. Hivyo sikuwahi kutegemea kama ningeweza kupata hata mwanamke wa kumuoa. Kwa hiyo ndio maana sikuwahi kutafuta hata mwanamke wa kumuoa wala mwanamke wa nini. Akamwambia lakini mimi nakupenda, nahitaji uwe wangu, nahitaji uwe wangu na mimi niwe wako. Ukizingatia wote sisi ni walemavu, hata tukipendana kwani kuna shida gani? Michael akamwambia basi sawa, nitalifikiria jambo lako alafu nitakuja kukupa jibu. So baada ya hapo akawa ametoka amejikataa. Basi mwanadada Naomi pale tunamuona akawa anamhadisia Linda, anamwambia Linda, bwana mimi nimempenda yule kaka, yaani namuona kama ni mzuri kwangu, yani amenisaidia, alafu ana moyo mzuri. Kwa nini tu nisimwambie jamani, ukanibembelezea anioe jamani, mimi nampenda, nataka akule kitumbua changu mimi jamani. Hivi kwa nini usiende kuongea naye ukambembeleza? Mimi nimefall love kwake na nampenda kweli kweli kutoka moyoni. Naomi nani Linda akamwambia hivi, Naomi kweli wewe yule ulikuwa ukimtukana kipindi kile matusi yote yale, leo na tena unasema unampenda unataka kuishi naye? Akamwambia siku nilikuwa sijui maisha kuwa yanabadilika, lakini kwa sasa nimeshajifunza na amenifundisha funzo kubwa sana, na amenifanya mimi niheshimu kila mtu hapa duniani na nisimdharau mtu yoyote hapa duniani. Kwa hiyo natamani sana kuwa naye ili iwe mfano wa kuigwa, na endapo nitaishi naye nitajua tu kwamba atakuwa ndio kweli amenisamehe. Yaani hata kwa kunipa kazi huku bado naona kama hajanisamehe. So natamani kabisa anioe ili tu ndo nijue kama amenisamehe kabisa kutoka moyoni mwake. Basi Linda akamwambia basi mimi nitaongea naye, nitambembeleza kama atakubali. So basi maisha yatakuwa fresh. Basi tunamuona pale shemeji ya mtu akiwa anambembeleza pale bwana shemeji ili akubali kuchukua goma hilo hapo. Basi naye Michael hakuwa na kipingamizi, akaona sasa hivi naye umri umeenda na tunahitaji tupate watoto na nini. Kwa hiyo akawa amekubali. Sio akakutana, baada ya kukutana wakataka waende wakadavilane. Sasa wakawa wanaangaliana kwa macho ya kutamaniana, kila mtu anamtamani mwenzake, akimwangalia anatamani kama amkule hapo hapo yani. Lakini so wakatafuta chimbo moja ambalo ni chimbo zuri, wakakaa wakapiga zao mastori, wakagonga vinywaji nini. Baada ya kutoka hapo wakarudi nyumbani. Sasa ni mwendo mshike mshike tu, ni humu tu humu tu, mupe vitu. Walivunja ile amri ya sita katika sita kwa sita, huku akiwa anatabasamu yani bila kuogopa chochote. Na pale pale baada ya hapo, kesho yake wakatangaza ndoa. Baada ya kutangaza ndoa, wakafunga ndoa, wakawa ni mume na mke, na maisha yakawa mazuri na mambo yakawa bomba bomba, na mzigo wetu ndio ukawa unafikia hapo mwisho. So umejifunza kitu kupitia hilo dude hilo hapo, na mimi pia mwenyewe nimejifunza kwamba tusinyanyase watu, tusiwadharau watu. Hata kama una pesa kidogo, basi usimuone mwenzako ambaye hana pesa ukamdharau, ukamuona maskini wa kutupwa fukara. Hauwezi jua maisha yanaendaje. Maisha so yanabadilika, kila kitu kinaweza kikabadilika. Unaweza ukawa una pesa kesho ukaamka maskini, unaweza ukawa una pesa kesho ukaamka huna hata mia. Kwa hiyo maisha yanabadilika, lakini pia tuangalie na familia zetu na nini, maisha yanavyoenda hivyo ndio jinsi yanavyobadilika. Kwa hiyo so maisha yakawa bomba na nini, mzigo wetu kama umefikia hapo. Nikawa nimejifunza hicho kitu na wewe tena, na pia mpenzi msikilizaji, najua umejifunza kitu kupitia dude hili hapa. Shout sana kwa marafiki zangu wote, masela wangu wote, nawapa shout sana. Yani kama vipi nini, na wakubali yani, na mnavyoendelea kunisupport na nawakubali pia. Endeleeni kupokea mzigo hii hapa, nawaletea madude mapya kila siku, na pia naendelea kuwafurahisha na kuwajuza, na pia tunajifunza hapo hapo kupitia haya madude ambayo tunayatoa. Kwa hiyo maisha ndio jinsi yanavyoenda yani. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare pia na kuomba uwe wa kwanza kabisa kusubscribe ili upate vitu vyetu bado vipya kabisa. Kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu. So vitu vinakuja kila siku vipya, na kama hivyo tunapeana madude kama hivyo, mambo yanakuwa shwari. So kila kitu kinakuwa safi yani. Maisha yanaenda yanabadilika na kila kitu kitaenda fresh. Mzigo wetu kama umefikia hapo mwisho, kwa hiyo tutakuja na mizigo mingine mipya na tutaendelea kukufurahisha na tutaendelea kukupa madude mazuri mazuri kama haya. Usisahau kutuma ujumbe wako katika ile namba ambayo nilikutajia saa zile 07, nairudia tena 0788 79 37 31, 07 8 0788 79 37 31. Hiyo sio ndo namba ya mchizi wako hapa ambaye nakupa matangazo haya kupitia channel yetu. Unaweza ukanifollow, unaweza ukanitumia message, unaweza ukatuma comment yako hapo, nitaipitia, nitaisoma. Na pia kama kuna ushauri, kama kuna vitu ambavyo nakosea, so unaweza ukanikosoa. Mimi nakubali kukosolewa, maana kukosolewa ndo kujifunza. So kama kuna kitu ambacho mimi nakosea, unaweza ukanikosoa unavyoweza. So kama napatia, unaweza ukaniambia pia, ukanipa maua yangu. Sharati sana kwa masela wangu na wakubali, na wapa big up sana. Maisha yanaendelea, kila kitu kitakuwa sawa, na hivyo ndivyo tunavyopambana wanaume. Pambana ili kama kesho yako yaani pambana kama uijui kesho, bali pambana kama vile unaijua kesho, lakini usikae kizembe kama vile unakufa leo. Maisha yanaenda hivyo yani. So na wakubali sana machizi wangu, asanteni sana kwa kunisikiliza, na huu mzigo wetu kwa umeishia hapo na nini, mambo yanakuwa fresh yani, kama kawaida tutakuwa pamoja na mambo yataendelea kuwa bomba bomba yani. Kwa hivyo mzigo mingine itakuwa inakuja muda wote nikikuletea katika channel yetu hii hii. Wewe endelea kucomment, kushout, kila kitu, mambo yatakuwa fresh, mambo yanakuwa bomba yani. Na wiki ijayo nitawaletea mzigo mmoja ambao kuna dude moja ambalo linakuja kali sana, ambao hilo dude litakufurahisha. Na pia samahani, kuna wakati mwingine sauti zinakuwa zinakata kutokana na swaumu na nini. Unajua mwezi mtukufu, maana kuna video moja ambayo nilituma, kuna watu wametuma comment, marafiki zangu, masela wangu wameniambia sauti ni ndogo. Kwa hivyo tusameheane, na huu mwezi wa Ramadhani ndio huo, kama hivyo unaishaishia. So mwezi wa Ramadhani ukiisha nini, madude tutakuwa tunatuma kila siku na yenye sauti zilizojaa, zilizoshiba yani. Kama vipi tusameheane kwa hilo, maana nimesikia comment nimezipata, na masela wangu naombeni mnisamee, wasikilizaji wangu naombeni mnisamee kwa hicho ambacho kilitokea kutokana na sikio saumu ilikuwa imebana, sauti haitoki, nikaamua nimerekodi, lakini sijajua kama narekodi sauti ndogo. Kwa hiyo tusameheane machizi wangu, mimi nipo na nyinyi bega kwa bega, na tuendelea kupambana, na tuendelea kutupiana vitu kama hivyo. Kwa hiyo mnisamehe sana machizi wangu ambaye mmeboeka kutokana na ile kazi ambaye nimeitupia hapo juzi, ambaye nimekuwa kidogo sauti iko chini. Kwa hiyo nisameheni sana jamani, ni mambo ya swaumu, nadhani mnafahamu mwezi mtukufu, tuko ndani ya mfungo. Kwa hiyo tusameheane mambo mengine. Kwa hiyo nawashukuru sana wapenzi wasikilizaji, na pia napenda kumtumia salamu zangu msela wangu ule ambaye ni Kaburu, amekuwa akinisikiza mara kwa mara, na komenti yako pia Kaburu nimeipata. So nimeisoma message yako, umeniambia nikaze buti, nikaze buti, na kweli nimekaza buti. Sasa hivi nakaribia kukaza hadi magoti sasa. Unaona, nakushukuru sana mchizi wangu. Alafu pia shout kwa msela wangu tena ambaye ni Hasani kutoka Kenya, pia ujumbe wako nimeupata, nashukuru sana. Na pia shout kwa msela wangu ambaye anatambulika kwa jina la Johnny. John msela wangu sana ambaye anapatikana Mwanza, Shinyanga. Kwa hiyo nakukubali sana msela wangu pande za Shinyanga huko, unajua unanipata vizuri na unanisikia. John msela wangu, tuko pamoja msela wangu. Pia nampa comment dada yangu anaitwa Zalfina, yuko zake pale Arusha, naye pia ujumbe wako nimeupata dada yangu, asante, umeniambia najitahidi, nashukuru. Haya, pia nakuja nasoma comment nyingine hapa ambaye imetokea Dodoma. Namuona mchizi wangu hapa ambaye anaitwa Isa. Isa ananiambia bwana, nashukuru sana bwana mjomba, unatuma mavitu ya ukweli nimeyapata. Basi nashukuru sana mjomba wangu, asante kwa kunipa support, kwa sababu bila support zenu mimi siwezi kufika hapa nilipo yani. Nashukuru sana, mambo yanaenda fresh. Basi nashukuru sana kwa komenti zenu, na huo ndo mwisho wa komenti ambazo watu wametuma komenti zao. Na pia kama na wewe unaweza ukaona message yangu ukatuma comment pia, nitakupata na nitakusoma pia hapa hapa live na utasikia. Basi mimi nashukuru sana, asanteni na natakia kazi njema na mfungo wa Ramadhani mwema.